Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika juma ambalo pana uwezekano kuwa ni la mwisho na pana uwezekano tukapata tena juma lingine ambalo likiwa litapatikana juma lingine litakuwa kwa 30. Ikiwa mwezi hautaandama siku ya Alhamisi tutatimiza juma 30. Na ilipokuwa hutokea si mara ya kwanza, ikawa juma la mwisho hatuna uhakika nalo kulingana na mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo siku hii kwa kuwa ni siku muhimu ya Quds, hatuwezi kuiwata katika hali ambayo ina shaka, mara iko mara hakuna, na ni siku ya kimataifa. Ni siku leo ulimwengu mzima wa umejipanga na watu wapanga sherehe, pengine mahitaji mipango inahitaji wiki mbili, wiki tatu kuandalia namna ya kuhuisha siku kama hii. Kwa hivyo leo tuko katika Yaumul Qudsil Alami, siku ya Qudsi ya ulimwengu ambayo imetauliwa iwe katika mwezi wa Ramadhani kwanza, kwa sababu Muislamu kwa jumla hakuna wakati huwa karibu zaidi na Mola wake kama wakati wa Ramadhani. Hakuna wakati ambao ana maandalizi bora zaidi ya kinafsi na ya kiruhu kama wakati wa mwezi wa Ramadhani. Vile saumu imekupika, imekukamua, imekuchonga, imekusinyanga, na mpaka umekuwa uko akrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo anapokuwa karibu na waja wake, kwa sababu Hadithul Qudsi yatuambia mja anayependekeza zaidi kwa Mola wake ni ule ambaye awatumikia zaidi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anapokuwa karibu na watu, anakuwa karibu na kadhaya za umma na mambo yanayohusu umma. Na tukiangalia leo katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, hakuna kadhia ambayo yawahusu umma zaidi kama kadhia ya Quds. Bali twaweza kunena kwamba Al-Quds wal-Baitul Maqdis wal-Masjidul Aqsa ndio ramzul ummati al-islamia leo, ndio nembo ya umma wa Kiislamu, ambapo ukweli wa mambo yatakikana kila Muislamu popote alipo na kwa uwezo wake wowote alionao, hata kama ni mchache, ile adhafu liman fabiqaulihi, manake biyadihi, fa in lam yastati' fabilisani, ukiona ovu liondoshe kwa mkono wako, ukishindwa basi kwa ulimi wako, basi mwisho kabisa fabiqalbi, kwa hisia. Chochote tunachoweza kukifanya popote, hata kama ni kuweka bendera, hata kama ni kuweka alama yoyote au kuvaa alama yoyote ambayo itatoa ishara kwa siku hii kwamba umma wa Kiislamu uko katika kuikumbuka kadhia ya Quds, kadhia ya Baitul Maqdis, kadhia ya madhulumia ya Wafalastini, kadhia ya msikiti mtakatifu, ni mchango mkubwa ambao haupimwi kwa zipimo za kimada, kwa jinsi unavyoona wewe kwa mato, unapimwa kwa zipimo za kiroho na urithishaji wa fikra wa zizazi zitakazokufuatilia. Watu hutaba na hurithi wanayoyataba, na hili ni lazima lirithishwe na litabwe na waatiwe vijana. Siku yao ya Juma ni siku ya Qudsi ambayo ilitangazwa rasmi Waislamu na asiyekuwa Muislamu, kila aliyedhulumika, kila aliyenyanyaswa na ubopari wa ulimwengu, ambapo leo minal asaf nitakuja kuzungumza sasa hivi, kuna mambo ambayo yakosolewa kihistoria kwa sababu ya kutoelezwa, kwa sababu ya kutojitokeza. Na nitakuja kueleza katika nukta sita ambazo nataka kuzizungumza leo. Kwa nini Yaumul Quds? Swala hili nimeliuliza mara nyingi katika minasaba mbalimbali na nimelijibu kwa pembe mbalimbali, na wala hayamaanishi nitakayozungumza leo yatagongana na yale mangine, ni angle unayoiangalia kadhia yenyewe. Leo hususa katika kipindi hiki tunachoishi, katika miaka hii, katika presha hii ya ulimwengu iliyoko, katika mapambano yaliyoko leo ulimwenguni, tunahitaji wakati tunapoadhimisha siku ya Qudsi tusimame mbele ya mambo takriban sita. Kwanza, taslitu dhawi ala alqadhiya alfalastiniya, kuimulika, kumulika mwangaza. Kama mathalan tumeingia mahala tuko kwenye giza, huwezi kuona kiliopo, na pengine kuna kitu muhimu kipo. Unapopiga tochi ukakilenga kile ambacho wataka watu wakione, watu watakiona. Lakini ukitokipigia tochi kutabaki giza, watu hawataona. Na hii ndio falsafa kubwa ya Imam Khomeini. Kadhia ya Falastini ipo, wamedhulumiwa, lakini ni wangapi walioko duniani wanayoiona hii ni kadhia na hii ni dhulma na hawa ni watu waonewa na hawa mpaka mwisho. Kama nyinyi munaohusika hamutomulika mwangaza kuionesha kadhia yenu kwa ulimwengu. Mengi yamesahaulika katika haki za watu na dhulma kwa sababu hayakumulikwa. Ni kitu muhimu sana, na kuyamulika ni kuyamulika katika majukwaa muhimu na ya kimataifa na katika kila zombo za ulimwengu ambazo kwazungumzwa ajenda za ulimwengu.
Tukwani mfano wetu Kenya, mtaona tofauti ya kadhia inapopigwa mwangaza na inaponyamaziwa isipigwe mwangaza, vipi yasahaulika ama vipi yakanushwa hasa mara nyingine. Kenya katika mustawa rasmi wa serikali kirasmi, kuanzia watawala, zombo za utawala, zombo za habari, msamiati wa IDPs, wakimbiaji wa ndani, haukujulikana hunu kabla ya 2007. Wakenya hawakuwa wakijua kuna kitu huitwa wakimbizi wa nini wa ndani, haikujulikana kitu kama hiki. Lakini baada ya fujo la kisiasa lililotokea baada ya uchaguzi 2007, kukatokea yale yaliyotokea na kukasababisha baadhi ya watu kuhamishwa katika maeneo yaambiwao ni yao. Twende na wevu ya media inavyokwenda, ndipo kukaanza kumulikwa. Ndio inaomaanisha mimi taslitu adhau, kaanza kumulikwa katika level ya utawala, viongozi, media. Sasa kukaanza neno IDPs, IDPs, na kwa kuzungumzwa ni watu lazima waangaliwe, lazima wapewe haki zao, lazima watafutiwe ardhi, lazima kadhaa, ambapo kabla ya hapo katika early 70s ama 80s ilitokea kadhia kama hii katika maeneo yetu, na ambayo ilikuwa mbovu zaidi na ikavunda zijiji. Si ilitoa baadhi ya watu kwenye mui, kuna ile ilitoa baadhi ya watu, lakini mii ilibaki, ikavunda zijiji, ikapoteza zijiji katika historia. Lakini katika Kenya kama haiko. Kwa sababu gani? Haikumulikwa. Taslitu dhau. Utakuta viongozi wetu, wanasiasa wetu, nini waizungumza, lakini yazungumzwa zitotoroni zitotoroni, ambapo leo kulikuwa kwatakikana mathalan wabunge wa pwani ama wabunge wa mkoa kwa kuwa wapreshe hichi kitu mpaka kiwekwe rasmi katika kila platform muhimu ya nchi ijadiliwe. Lakini kwa sababu wale walikuwa ni wakina fulani, na kwa sababu kina fulani walikuwa na influence katika serikali na katika media na wakaweza kuilazimisha imulikwe vile wanavyotaka wao, na hizi nyingine zisimulikwe. Nafikiri mumenielewa sasa ninaposema taslitu dhaw, muhimu sana. Niwape mfano sasa wa kimataifa. Holocaust. Historia yasema kwamba Hitler aliwaua Mayahudi na aliwaua kinyama, mpaka mwisho wasema alitengeneza mabirika ya acid akawa huwatia ndani wakiwa hai, kutia kwenye ile acid. Taban, kuna mjadala mkubwa wa kihistoria kwamba Holocaust kwa vile inavyoelezwa ni kweli ama kuna nyongeza za hawaji na kichumbari na nini kwa ajili ya kuwatafutia Mayahudi sympathy katika ulimwengu. Hata kuna baadhi ya wataalamu wakubwa wameandika zitabu kukanusha, kama kina Roger Garaudy, na akapekwa kotini Ufaransa kama sikukosea, katika mwaka wa 97 ama 98, mweza mkagogole. Akapekwa kotini Faransa na akashtakiwa kwa sababu ameandika academical research ya kuthibitisha kwamba haya mambo yanayozungumzwa ya Hitler alivyowafanya Mayahudi sio kweli, na akawa yuwathibitisha kwa dalili za ki research. Akapelekwa kotini na mwisho akapigwa faini. Sijui alipigwa faini ni pesa ngapi, nimesahau, lakini nakumbuka kadhia hii nikiifuata, niko masomoni 1997. Roger Garaudy apelekwa kotini akirudishwa. Roger Garaudy filosof, maana yani ni msomi katika karne ya 20 anayekubalika ulimwenguni.
Lakini walipokuwa Waingereza na Waamerika na Ulaya kwa jumla wataka sasa kuwatafutia Mayahudi sympathy ulimwenguni na kutengeneza kisingizio cha kunyakua ardhi. Angaliani sana, pafanana sana hapa kisingizio, kwa sababu Mayahudi si kwamba wao kule wazungu hawapenda sana, kuwatetea si kuwapenda sana, kwa sababu hawa ni kero, wakirudi kule ni kero kama hawa wetu. Musione wale wakubwa zao kule yuhu watetea nno, kwa sababu hawa baadhi ya wakubwa zao wana maelfu na malaki ya maeka, waweza kuwakatia wakawapa, hakuna problem. Tatizo hawataki warudi kule, hawa ni ntwa. Ili wasirudi kule, lazima tubaki kuwaonesha wadhulumiwa huku. Same story. Sasa wakatengeneza sympathy ya Mayahudi, wakawatukua Mayahudi, wakaja wakawaingiza katika ardhi ya Palestine, wakagangu ulimwengu wote kuwatetea Mayahudi hudhulumiwa na wauao mao kila siku. Mayahudi huonewa na wanyang'anyao ardhi kila siku ni nani? Ni wao. Mayahudi mpaka ulimwengu wote wa kimagharibi waamini kwamba Yahudi ndio mtu huonewa. Na uketizie kwenye nyumba palace na macondition na mafeni. Mfalastina kwa miaka 50 na uketizie kwenye kambi za ukimbizi ndio huonea watu. Ajib, taslitu dhawa. Hapa ndipo utakuja kuona umuhimu wa media. Media yaweza kumbadilisha dhalimu ikamfanya madhulumu, na yaweza kumbadilisha madhulumu akawa nani? Akawa dhalimu. Imam Khomeini aliiweka Quds Day, kitu cha kwanza ni kupambana na propaganda ya ulimwengu na kutokubali kadhia hii izimwe na iwekwe kwenye giza. Ndio hiyo anasema taslitu dhawi ala alqadiyati alfalastiniya. Kisha asema wa ibrazuha, sio tu kuimulika, wa ibrazuha kawahidatin min ahammi alqadaya alinsaniya fil alam, na kuidhihirisha kwamba ndio katika kadhia muhimu zaidi za kibinadamu ulimwenguni, za kibinadamu. Na hii yataka kuuzwa, yataka kuelezwa. Isitoshe asema wa huwa fursatun litadhkiri alalami bi ahamiyati hadhihi alqadiyati aladila, ni fursa ya kukumbusha ulimwengu kwamba kuna kadhia yenye uadilifu haijashughulikiwa, itiziwe mabegini. Mwisho katika hapa taslitu dha wa anna alqadiyata alfalastiniya la tazalu hayatan wa mustamira, na kuwafahamisha kwamba kadhia hii bado iko hai na itaendelea, tutairithisha kwa vijana. Hatuna haraka sisi, tunajua mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Sisi muhimu wetu ni kubaki kupambana. Sisi muhimu wetu ni kuwarithisha kizazi kitakachokuja na kizazi kirithishe kwamba katika mgongo wenu kuna kadhia yaitwa kadhiyatu Falastini, kwamba katika mgongo wenu kuna kadhia yaitwa kadhia msikiti mtakatifu wa tatu, qadhiyatul Masjidil Muqaddas baada almadinati wa Makka, ni Masjidul Aqsa, hauko mikononi kwetu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tawiyatu rai al-am, kuelimisha watu wa jumla. Wako baadhi ya watu wayua, wale wanaopenda kufuatilia habari, wale wanaopenda kuresearch, wale wanaopenda kusoma, wako utakuta hata vijana barobaro wengine utakuta utazungumza nao, utamuona uko mbele yako na wewe wafaidika kwake, afuatilia day to day kadhia zinavyoendelea, mambo yanavyoendelea, wako, lakini ni nisba ndogo. Lakini am, arrayul am, public opinion kwa jumla, watu wajua tu kuna Palestine, watu wajua tu kuna Masjidul Aqsa, lakini bidhabti nini kinachoendelea hususan sasa hivi, details ni nini zinazoendelea.
Sasa moja katika malengo ya Quds Day ni kuelimisha umma kuhusu kadhia ya Falastini na shida wanazozipata wa Falastini na udhalimu wanaonyanyaswa nao, na kujaribu kufikisha sauti ya kuelimisha kwenye nyanja za kimadola ni nini kinachoendelea. Niwatolee kiswa kingine kimenipata mimi. Sikumbuki bidhabti ni mwaka gani, lakini ilikuwa bila shaka ni kabla ya mwaka 2005, katika 2004 ama 2003. Kulikuja wanafunzi kutoka Amerika, wanawake walikuwa kama wanne watano hivi, student wa university. Na nafikiri mwakumbuka kuna kipindi walikuwa wakia sana wanafunzi, sio kwa kusoma Kiswahili, sio kwa kufanya kadhaa. Wakaja wakaekezwa katika mtu ambaye wazungumze naye ni mimi. Wakaja mpaka nyumbani, kakaa nao nyumbani kwa muda mrefu, wakanihuji mambo mingi, na mara nyingi wao huwa hawataki kunena, wao huwa wataka unene wewe tu. Ndio baadaye nikinena kwamba wale wengi walikuwa wakitumiwa na zituo za upelelezi kwa hoja ya kuja kufanya uchunguzi wa lugha ya Kiswahili, lakini walikuwa wakija kuchukua information zetu huko. Tukazungumza mpaka tukamaliza. Tulipomaliza wakanambia, una swali lolote wewe wataka kutuuliza? Mimi nikawaambia ninalo swala. Swali gani? Nikamwambia, msimamo wenu kuhusu Falastini, nyinyi mwasemaje? Watoa maana yake kwenye zipimo kabisa. Wao walikuwa kwenye Kiswahili, sijui kupika, kwenye zidaka, kwenye makasha, umeelewa? Kwa hiyo tupoteza maboya wao, tutea kwenye mambo ya kiupuzi upuzi. Sasa mimi kawaambia, nyinyi kama shabi, sitaki serikali, nyinyi kama raia wa Amerika, kama watu masomi, educated, ulimwengu uko wazi leo, nyinyi mwasemaje yanavyoendelea Falastini? Wakajitetea tetea, lakini mwisho wakanambia neno hili. Hapa ndipo nataka muhimu. Mwisho wakanambia, shida yetu sisi wa Amerika, sisi tuna ishu mbili kwanza. Ishu ya kwanza, sisi hatuna hamu yanayoendelea nje. Sisi hamu yetu ni maendeleo yetu ndani ya Amerika. Ama mtu huko nje tateza tupu, ataswali, haswali, atafunga, hafungi, atalala saa 6 za usiku. Sisi almuhimu mai hutoka. Kwa mfano mimi nayafafanua maneno yake. Mai hutoka, taa huwaka, matibabu yako, education nzuri huendelea. Mengine sijui huko Amerika imekwenda kusaidia Israeli, sijui imekwenda kusaidia Falastini, sijui imekwenda, sisi hayatuhusu. Tumetengenezwa hivyo sisi kama shaba Amerika. Yani kwa lugha nyingine, na ni kweli hii ni katika ile matunda ya ubopari, inatengeneza tabia ya ubinafsi. Hii mimi kwa lugha fupi nasema ni ubinafsi. Maadamu nimepata mimi, mwingine mimi I don't care, shauri zake atakavyokuwa. Pili, akanambia sisi twapimiwa habari za kupewa hizi BBC na CNN na nini, japokuwa sisi huja huku tukawaambia nyinyi taka uhuru, taka watu wape uhuru wa kunena, taka kila mtu atoe mawazo yake. Kule sisi habari tunazotakikana tujue twapimiwa. Kwa hivyo si ajabu wewe waweza kukutana na baadhi ya raia wa kawaida wa Uingereza, wa Amerika, Australia, wapi, na ukampata mtu ni msomi katika sekta yake aliyosomea, pengine ni mtu wa IT, pengine ni mtu kama daktari, pengine ni mtu kama lawyer, lakini ajua pale, ukamuuliza tu, wewe wajua kwamba Beitu Laham iko Falastini? Atakwambia Beitu Laham ni Beitu Laham ndipo mahala alipozaliwa Yesu, kwa lugha yenu. Hajui kama hawa wetu huku wako makanisani, lakini na wako pamoja na Mayahudi na hawajui katika mahala panaponyanyaswa ni Mahdul Masih, mlezi wa Nabii Allah Isa, mahala kanisa la kwanza, mahala alipozaliwa Nabii Allah Isa pako wapi? Sasa wewe Mkenya Mkristo wa sympathize na Myahudi kwa kipimo gani? Hiyo sasa brainwashed.
Sasa Imam Khomeini ndo atuambia pana haja kubwa wakati tunapoieta Quds Day kuzungumza na ulimwengu, si Waislamu peke yake, kila mmoja afahamishwe kinachoendelea pale, pana nini. Wafalestina si kwamba Waislamu tu, Wafalestina kuna Waislamu, kuna Wakristo. Mayahudi mapambano yao ya kihakika Falastina ni kufuta athari za Kiislamu na kufuta athari za Kikristo. Sasa ajabu unapowaona maraisi wa Ulaya ambao wengi ni Wakristo washishie mtaimbo kusaidia Uyahudi kuvunda Ukristo. Hapa baba wa Roma ndo ataka atoke wazi kuwafahamisha watu ni nini kinachoendelea ulimwenguni kuhusu Ukristo. Tawia. Nukta ya tatu. Fikiri tumeelewana jamani mpaka hapa. Nukta ya kwanza nimewaambia ni taslitu dhaw, sio kumulika mwangaza. Pili, kuelimisha watu. Hata huku kwetu napenda kuwaambia watu wazima wa miaka 50, 60, 70, msione munavoyajua nyinyi mambo ya kihistoria ya huku ndivyo wanavoyajua vijana zenu. Mkanyamaa mkaona automatically watayajua, hususan kwa kuwa historia yetu ya huku haiko zitabuni. Ngaa kama ingekuweko zitabuni wangekuja wakafanya nini? Wakaisoma. Iko kwenye nyoyo tu nazitwa. Mukiketi na vijana wahadithieni historia za huku, wa ila watakuja kuthibitishiwa kwa kesho kwamba watu walikuwa ni wazivu, watu walikuwa ni shindikiza dukwa, sio mithali unenwa, watu walikuwa hungoja kunazi. Nafikiri mwajua kisa cha shindikiza dukwa, sio? Ni katika hiyo historia. Dukwa hamuliwi, dukwa la kunazi mwaliwa, sio? Wanene. Sasa wasema kuna jamaa alikwenda kulala, alikuwa mzivu kweli, alikwenda kulala chini ya mkunazi, akatoa na kanwa, hata ikaanguka kama haikulenga kanwa, shida kupeka mkono kutunda kutia, sharti ianguke ifanye nini? Ilenge kanwani. Sasa kwa bahati mbaya kukaanguka dukwa moja alikuwa kubwa, isipeze pia kuvuka mdomoni. Sasa akawa mkuu anambia jamaa, halali shindikize lo dukwa, yani mpaka aje mtu afanye nini? Amwemeze pia lifanye nini? Liingie. Ndio hiyo shindikiza dukwa. Ngoja mnazini sijui nini. Sasa hizi propaganda, haya maneno yatakuja kukifanya. Sikatai kuna uzembe katika hii generation, kwa sababu ni uzembe ulipatikana kwa kutorithishwa. Nimewahi kuzungumza maneno haya. Wewe leo iangalie kazi ya kusafirisha jahazi bila ya mashini. Hata leo masala ya hizi, kila mmoja amekuwa na racing boat, kwa sababu ni kidude kwing kwing kwing, wewe ndio unacho. Lakini tulipokuwa na matanga na makasia na nini, hakukuwa na mtu, kila mtu ana kijahazi. Angalia kukisafirisha kile chombo, ile afia, dharubu zinazotakikana, kujitolea kunavyotakikana. Angalia mtu yule anapoingia katika mikoko kwenda kuukata ule mkoko mpaka kuutoa mpaka kuutia jahazini mpaka kuusafirisha, uiangalie kazi ile ya dharubu, asokuwa mwanamume wa kisasa hafanyi. Lakini mtu huyu leo ghafla amekuja kuambiwa amekuwa mzivu. Angalia kazi ya kuzamia kamba, ile riski iliyoko pale ndani, na hakuna gesi. Si leo kwamba utaniletea zifaya za kisasa kwamba leo utukuzie gesi umevaa na nini. Watu wa kawaida na kwa kujizowezesha na kupishana na mapango ndani na wanyama kila aina, naenda kumtafuta kamba mahala ambapo yatapata shilingi 500. Shaweza kuniambia mimi mtu huyu alikuwa ni mzivu. Kuna mahala tulikosea bila shaka, kuna mahala kulikatika cheni. Leo wewe tembea uangalie ile architect, yale majumba yaliyojengwa, hakukuletwa makontrakta hapa kutoka nje. Angalia ule ufundi ulivyotumika, angalia ule uhodari ulivyotumika. Kisha wanaambia watu hao walikuwa hawana elimu, walikuwa ni wajinga. Mpaka leo hawawezi kupewa contract ya kujenga kibanda cha station ya gari mpaka wawe na certificate.
Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Sasa lakini hii ni historia, haiko kwenye nyaraka. Hii ni historia iko kwa sisi tuloyaona, mengine tukawasikia wakubwa zetu, mengine tukawasikia wazee wetu, wao wakawasikia wale, na hii ni lazima iendelee kuendelezwa. Na that why mimi ndio nilikuwa nikinena ilipoasisiwa masala ya culture, asli ya kwanza ya kimsingi ya kuwekwa siku ya culture ilikuwa ni fikra ya maana, ni fikra ambayo yaweza kuteza dauri kubwa sana katika kubakisha vitu kama hizi, lugha, ushairi na kadhalika. Lakini haya ni mpaka kupatikane nini? Tauia. Leo Mfalastina afahamishwe ulimwengu kwamba ni mtu matatizo, akiingia mahala matatizo. Lakini hamutaki kuona matatizo haya alionayo Mfalastina leo ni kwa sababu amenyanyaswa miaka 50 60, amekosa kwao, ameinukia mabarabarani, ameinukia kwenye makambi. Leo amekuwa ni mtu haeleweki haeleweki, lakini behavior hii alionayo ilibadilishwa alipokonywa historia yake, alinyang'anywa misingi yake. Haya ni lazima yafahamishwe, na hiyo ndio nukta ya pili. Nukta ya tatu, damu alhuquqi alfalastiniya, ni kuunga mkono haki za Wafalastini, kwa sababu pale pana utata mwenye haki ni nani? Pale pana utata mwenye ardhi ni nani? Pale pana utata mwenye mamlaka ya kiutawala ni nani? Pale pana utata ina lake ni lipi? Ni Falastini ama ni nani? Ni Israel. Sisi twaamini pale ni Falastini, hakuna kitu huitwa Israel, ni kitu kimecreatiwa. Sisi twaamini kwamba taifa la asili la mahala pale wenyewe ni nani? Ni wa Falastini. Wengine wameletwa kwa juu, mahma itakavyokuwa, kutoka 1948 huko, ikiwa kwingine huku 70, huko kwingine kutoka 40, watu wameletwa kwa juu. Na kuwetwa kwa juu, ukaketi pale, ukapewa kitambulisho, ukasoma skuli pale, haikupi wewe tikiti ya kumpokonya mwenyeji haki yake ya kibinafsi, ya kihakika. Hii ni muhimu sana, na hii ndio message ambayo Imam Khomeini alitaka kuituma siku ya Quds leo, kwamba sisi tuko pamoja na Falastini, sisi tuko pamoja na haki ya Falastini, haqul ardhi, haqul auda, haki ya kumiliki ardhi, haki ya kuregeshwa waliotolewa, haki ya kuregeshwa walioko makambini, haki ya kumiliki, haki ya utawala, haki ya jina mpaka mwisho. Na muwe na hadhari ndugu zangu, msitukuliwe na wave za media. Wengi katika sisi kwa kughafilika mara nyingine, na hii ndio kazi ya media. Isikutoke kwenye mdomo wako ina ambalo silo. Wewe utaona very simple. Kila siku utanena pale, umesikia Israel leo, Israel. Hakuna Israel. Sisi tusiliseme jina hili. Sisi tunatumia jina nini? Falastini. Ama ikizidi twatumia jina ardhi ilovamiwa na Mayahudi. Yani lazima tutumie neno ambalo litabakisha historia. Ardhi ilovamiwa na nani? Na Mayahudi. Ardhi inayonyanyaswa na nani? Na Mayahudi. Ardhi ya Falastini. Tusikubali kuteza na maina. Utakuta leo mpaka zombo za habari za Kiarabu ama baadhi ya waandishi wa habari wametukuliwa na hii wave. Utasikia mtu unena alanat Israel, imetangaza leo dola ya Israel. Iko wapi dola ya Israel? Hakuna dola ya Israel. Majina yanazita pia, msione ni zitu kawaida, na nimewahi kuzungumza mara nyingi hapa. Wapokonywa majina, wapokonywa historia. Hakuna Lake Kenyatta huku bwana. Lake Kenyatta ipeleke kwao huko. Hapa tuna ziwa la Mkunguya. Hii ndio historia. Utakujaje wewe ubadilishe historia ya mahala ya mamia ya miaka? Umekuja juzi uanze kubadilisha mpaka barabara maina, mpaka maziwa maina, mpaka bahari itabadilishwa.
Lakini sisi tunatukulia very simple zitu kama hizi, na wanasiasa wetu mara nyingine hufanya very simple. Utashangaza mwanasiasa kwa sababu fulani rafiki yake huko yu amemweta Mombasa, ameitukua barabara mkuu ina lake. Sheikh, mpe nyumba yako kiwa wampenda, mpe nyumba yako, lakini usimpe zitu za umma. Masala ya majina ya mabarabara nini si milki yako shekhe, ni milki ya umma, ni historia ya umma. Kuta leo umekuya hapa, mtu amekuya ameitolea, ametokea Mombasa, haya hapa tabadilishwa barabara mzima, kwa sababu yeye hataka kumridhisha mtawala kati ule uko ni fulani ni fulani, bila ya kutaka kuingilia watu. Haya ni matatizo kwa wanasiasa wote, atatukuliwa barabara mzima, atankuliwa jina la fulani. Yeye kwao uko tayari kuweka jina, si kwa bilangu hata la Mtume Muhammad. Ya majina yana historia, mtawapoteza vijana kesho. Hawa vijana kesho watakuwa hawana historia, watathibitisha vipi historia? Haya ndio mambo Imam Khomeini alikuwa akitahadharisha katika masala ya kukumbuka Quds. Nne, kuendeleza mapambano ya kumaliza uvamizi wa kimabavu wa Israeli kwa hali na mali na kwa ndia yoyote tunaoweza kusaidia. Ni kuwakumbusha siku hii ya leo Waislamu kwamba jukumu lile, wangawa wa Palestina ndio wako front line, wako safu ya mbele, lakini sisi pia tuna jukumu la kuwasaidia kwa kila tunachoweza, hata kwa dua, hata kwa silaha, hata kwa chakula, hata kwa nguo, hata kwa fikra. Yani ni kadhia ya umma wa Kiislamu wote usimame kuteza dauri lake katika kuwatetea, kwa sababu tatizo kubwa wanapo watu peke yao wa Falastini, kadhia itapotea, kwa sababu hawawezi kupambana na nguvu ziliyoko. Nguvu ni kubwa na wao wametutangilia. Ulaya yote, kila mmoja uko na Israeli, na minal asaf paka baadhi ya dola za Kiarabu na dola za Kiislamu zafanya kazi na Israeli chini ya meza, juu ya meza hutuuzia maneno. Tano, taazizu tadhamuni alislami. Siku ya Quds ni siku bora pia ya kurudisha umoja. Tukua mfano, mweza kuwa mna family kubwa, hamuelewani, muna matatizo kila aina. Mungu atupe umri, Mungu atupe uhai. Mara pap kukafa mtu katika ile familia, na mtu ule pengine alikuwa ni mtu muhimu, ikabidi nyote mkusanyike kwa sababu ya ule aliyekufa, amewakusanya. Kule kukusanyika kukiwa na mtu hodari, yaweza kuwa ni fursa ya kurudisha umoja wa nini, wa familia. Akautukua ule msiba na ile huzni na ile gap na pengo iliyoko, akiwaweka tini, kukazungumzwa na hisia zimelainika, huzuni nini, yaweza kuwa ni fursa ya kujenga umoja wa familia. Ndio Imam Khomeini asema donda hili, msiba hunu wa Falastini, siku kama hii atakautukuliwe, ni fursa ya kurudisha umoja wa Kiislamu. Yaweza kuwa ni fursa muhimu sana kwamba tujiangalie sote. Sisi tuna jukumu lile, sisi tukezie uteta sisi kwa sisi, sisi tukezie kwenye mambo ambayo sio yaliona aulawia. Turudini, tushikamaneni, kuna kadhia. Huu msikiti utakwenda kutudai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Mwisho nimalize hutuba yangu, nukta ya sita, tahammulul ummati mas'uliyatiha. Umma ni lazima ufahamishwe siku hii ya Quds ya leo kutukua majukumu yake umma, na tupunguzeni fikra za kujifita tini ya zivuli ambazo hazitotutetea mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mathalan leo Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin rahmatullahi ta'ala alayhi, huyo alikuwa raisul majlis al-a'la al-islami ash-shi'i Lubnani, amekufa.
Katika baadhi ya zitabu zake nikimsoma, ana mithali muhimu sana, asema liruasai, kama sikukosea, akusudia viongozi au dola, liduali dharuratuha walishuubi khiyaratuha. Na mithali muhimu sana hii, liduali dharuratuha walishuubi khiyaratuha. Hawa watawala waweza kuwa wao wana dharura zao, wana dharura zao, takuja kuzieleza, lakini wao kuweko katika dharura zao haiwapokonyi raia khiari zao. Yani na raia wana option zao. Tukua mfano, sasa hivi tuna mtu wetu mathalan, yani sitaki muitukue mifano, ni mifano na ifaradhia tu. Tuna mtu wetu mathalan uko katika sehemu sensitive ya kijeshi katika nchi hii. Taba, mbali na kwamba yeye aweza kuwa huitwa ni fulani, ni Muislamu, ni kabila fulani, lakini ako katika situation, ana limit katika kuzungumza, ana limit katika kutukua hatua, kwa sababu yeye uko chini ya kiapo na yeye uko chini ya mwongozo wa jeshi na siasa ya nchi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo tusimtake yeye atoke first time kunena kama yale ninenayo mimi. Siku ya pili tafutwa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ndio maana lidual, viongozi waweza kuwa wana dharura zao, lakini mbao wana dharura si sisi. Tukakwambia walishuubi khiyaratuha, mwenye dharura ya kula nguruwe atakula yeye tu, hatulishi sote ha? Sababu sisi hatuyakosa kula huku chini, tunao mitee nini. Yeye uko kwenye situation ya kula nguruwe katika ile famanidhturra ghaira baghi, ale yeye tu. Hapa ndipo mahala pagumu sana katika kuteza siasa kama mpinzani katika nchi ambayo nyinyi ni minority. Mara nyingi huko sana hapa, ima huko sana shabi yataka kupresha viongozi watoke kasi kama kasi walionayo wewe, ambao ni makosa, na viongozi wataka kuwalaza raia wazungumze lugha kama lugha wanaoizungumza wao, ambao pia ni makosa. Sawa ni lipi? Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin, nyinyi tembeeni kulingana na dharura zenu, na sisi tuwateni tutembee kulingana na khiyarati zetu. Sasa hapa ndipo umma hautoshi. Sikia leo kwambia, kuna dola za Kiarabu, kuna dola za Kiislamu, kuna viongozi wa Kiislamu hawako, wale wana dharurati zao. Kuna wengine washewe na Amerika, akiiza ataondoshwa yeye kitini, akitoka kunena Falestina ya Falestina ataondoshwa yeye kitini. Aha, sasa tunyamaze hapo? La, nyinyi kama shabi muna khiyarati zenu. Tokani wandani, tokani mabarabarani, fanyani maandamano, wapeni nafasi watu ambao wanaweza kuzungumza, hawafungwi katika cheni ya dharura hizi. Si maneno yote yapendwa yawezekana kunenwa mimbarini, lakini mara nyingine kwa sababu ya kuchelewa kufahamu maneno haya, mimi niliwahi kuambia watu siku moja kulipokuja ishu ya poti mara ya kwanza hapa, ishu ya poti alipokuja Mheshimiwa Mwakwere akiwa ndo waziri wa nini wa transport, baadhi yetu kiwemo mimi tulikuwa tuna pressure kubwa ya kufanya maandamano kupinga kunini. Siku moja tukishtuka tumeanza ikhtilafu sisi kwa sisi na kumeanza kurushiana, baadhi ya kwamba turegesha nyuma tukifanya yao nini. Siku hiyo katika close meeting mimi nawaambia jamaa, nyinyi wao walioko kwenye serikali, nyinyi nendeni mezani mukazungumze, sisi tuwateni tu pressure ground. Nyinyi mkiketi mezani bila ya pressure, hamuna karata, mutakwenda kufanya nini? Kudemand nayo. Tuwateni sisi tuwashe huko chini, nyinyi tukueni karata yenu nao. Mkitaka wale wanyamae, tutieni watu wetu kwenye bodi. Mkitaka wale wanyamae, pekani vijana, tumiani pia kama ngamia sisi kupata maslaha. Tutezeni hivyo. Lakini Lakini musione kwamba wewe uko serikalini wataka kumkinaisha waziri amekuya kwamba mimi wafanya watu wa Amu wote leo wamekubali. Ehe, wamekubali, umetupa nini? Umetengeza ina lako tu peke yako. So ndio hii lidua lidharuratuha walishuubi khiyaratuha. Viongozi wanaweza kuwa na dharura zao na wasitukulie kila tulinenalo huwapinga. Hii pia ni problem. Hawa walioko kwenye siasa, si kila tulinenalo huwapinga. Yaweza kwamba tuyanenayo sisi tukipresha yawapa wao credit ya kupata maendeleo katika ulimwengu. Sitofungua zaidi ya hapa, mengine hayafai kufunguliwa. Kwa hivyo umma utukue masulia yake, na usiketi tu saa zote ukanena hakuna viongozi, hakuna kadhaa. Teremkeni barabarani, kama kuna matatizo teremkeni barabarani, zungumzani, onesheni, na ndio wale wanasiasa na wao watapata ulimi wa kuweza kunena kwa niaba yenu. Yaumul Quds alalami ni yaumu Falastini, ni yaumul Quds, ni yaumu Masjidil Aqsa, ni siku ya wanyonge ulimwenguni, ni siku ya waliodhulumiwa, ni siku ya kutetea haki, ni siku ya kielelezo. Vipi historia ikitezewa yaweza kubadilisha mambo kitwatini maguyu, kuteza na historia peke yake. Na ndicho kitu kilichotezwa Falastini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.